Yo, kama kawa kama dai na kuaje bwana, mtu wangu wa nguvu, kama kawaida tunaendelea. Mimi naitwa Keshnash TZ. Okay bwana, hapo kwa mbele unaona kama kuna star wawili hivi ambayo long time ago kidogo walikuwa wana kibifu hivi, afu mwisho wa siku mawasiliano hayakuwepo kabisa, yani mambo yote yamebadilika kabisa, yani vitu vyote vimebadilika. Hapo namzungumzia bwana Platinum, bwana anaitwa Diamond Platnumz, yap, au Chibu D Chibu D, pembeni akiwa na Ommy Dimpoz. Sasa bwana hawa wamepotezeana kama kawaida, sawa eh? Mwisho wa kupotezeana kama hivyo, unajua nini kilichotokea? Kwamba bwana baba mzazi wa star wa Bongo Flava Ommy Dimpoz anaitwa Mzee Fariji Nyembo, umeona eh? Huyu mzee bwana amemtolea povu baba wa star Diamond Platnumz, Mzee Abdul Juma, umeona? Kutokana na nini unavyojua kwamba bwana kuna vitu fulani hivi ndani ndani hapo vimetolea na povu ambavyo kuhusu wanao wao kwamba wanatambiana kwamba bwana mwanangu yuko hivi, mwanangu, mwisho wa siku beef yani limetoka kwa watoto limeenda kwa wazazi wa kiume. Badala ya hapo fikiria nini kinachoendelea. Tuendelee kuendelea na mimi kama kawaida na kugia mi update ya nguvu kama kawaida. Bwana huyu mrembo bwana, mrembo muigizaji wa Bongo Movie, sawa eh? Kwamba bwana huyu yeye alichokiamua ni kitu kimoja bwana, umeona? Kasema bwana kibenteni bwana kimenigeuza mimi ATM yake, umeona? Bwana dada anaitwa Nisha, umeona? Kwa nini kasema hivyo? Kwa sababu mzee msingi kiuno, unajua tena vijana hataki kazi yani, hataki kazi hapo mwisho siku nini yani tuna yani nategemea mambo fulani hivi. Kwa bwana mwigizaji wa Bongo Movie bwana huyu ambaye hivi karibuni umeona amegeuka nini tansia, yani katika tasnia hii umeona amegeukia katika hii tasnia ya Bongo Flava, umeona alikuwa Bongo Movie baadaye umeona akageukia kwenye tasnia ya Bongo Flava na kuachia wimbo wake umeona uliojulikana kama Bachelor, umeona. Na pia amefunguka kuwa bwana yeye alikuwa na kibenteni hivi, sema mwisho wa siku kibenteni kikamgeuza kama yani ATM. Unajua kuna ndio hivyo, atafanyaje sasa? Sasa nataka nani mwenyewe? Mwache Nisha ukome, umetaka mwenyewe vitu kama hivyo. Okay, tunaenda bwana kwa huyu mtu bwana hapa, naona Aslay, anaitwa Aslay, na pembeni kuna mwanadada fulani hivi yuko vizuri yani, afu ana tattoo fulani hivi tattoo amazing hapo kwenye kama maeneo ya kifua fulani hivi yeah. Sasa bwana Aslay ndani ya penzi zito la mrembo mwingine, kama kawaida tunajua kwa star bwana ndio hivyo bwana, star wa muziki wa Bongo Flava anayefanya vizuri ngoma yake kuna ngoma yake yani bebe sijui nini ngoma zake kali sana kakapiga sana kwa almaarufu kama Aslay Isiaka, umeona ameweka wazi penzi lake zito kwa mrembo huyu, umeona wengine yani kama hujajua basi ndio hivyo, jua kwamba ndio hivyo bwana mwana ndio hivyo ashakolea bwana hapo, hataki masihala. Okay bwana, hapa kuna mtu mmoja hivi najua ni chipkizi huyu sana, yuko vizuri sana from WCB, umeona huyu bwana anaitwa Mbosso. Bwana Mbosso alipewa nafasi fulani hivi akasema bwana Mbosso awaamuru mashabiki sawa kwa video yake ya chafu yake chafu. Unajua akasema nini? Kwa sababu bwana huyu jamaa kuna video moja hivi ameitoa hapa hivi karibuni, afu kidogo na mashabiki unajua tena mashabiki kuna wale wazuri afu na upande mwingine wabaya, kwa hiyo ikawa hivyo sawa. Kwa hiyo mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya WCB almaarufu kama Maromboso, umeona, au unaweza kumuita Mbosso Khan, anajiita mwenyewe sawa eh? Ameelekeza lawama kwa mashabiki baada ya video yake kusambaa, umeona. Afu video yenyewe kwa kidogo sio nzuri, mashabiki vipi tena? Subiri ngoma kali ndo Sio ngoma ya kawaida na kuwa vipi? Hiyo ndo alivyofunguka bwana huyu anaitwa Mbosso Khan. Na pia kuna role model fulani hivi, modo fulani hivi, yani kwamba umodo balaa balaa tupu. Kwa hiyo sasa huyu modo kama unavyomwona hapa, kuna video clip fulani hivi alicheza na nani, lakini mwisho wa siku yeah. Kwa hiyo mimi ngoja tu ni sign out. Kwa hiyo usipitwe kwa habari zetu sawa za kila siku sawa eh? Yaani usipitwe hata kidogo kwa maupdate mengi, na pia usisahau kusubscribe hapo pembeni chini ya nani kuna unaona alama nyekundu imeandikwa neno subscribe. Kwa hapo ukisha click tu ile subscribe, afu baadaye utaona kialama cha kengele unakibonyeza mara moja, inakuwa mpango mzima. Mimi naitwa Keshnash TZ from Rawofec. Bye bye.